Of course mimi naitwa Ali, karibu kwenye taarifa ambayo nimekuandalia asubuhi ya leo ni kuhusiana na klabu ya Simba ambayo iko kule nchini Sudan, ambapo waliweza kualikwa na klabu ya Al Hilal ya Sudan katika mashindano ambayo yalianza kutimua vumbi siku ya juzi, ambapo Al Hilal alishushia kipigo cha magoli 5 timu ya Asante Kotoko. Simba walisafiri Ijumaa alfajiri kuelekea nchini Sudani kwa ajili ya maandalizi ya mchezo ya mashindano hayo ambayo yatakuwa yanafanyika pale nchini Sudan, ikiwa inakutanisha timu nne ambazo akiwa ni Simba, Asante Kotoko pamoja na Al Hilal na timu nyingine ambayo inatokea pale Sudani ya Kusini. Wakati Simba ikiwa imewasili pale Sudan, iliweza kufanikiwa kufanya mazoezi yake ya mwisho kabla ya kwenda kucheza mchezo wake siku ya leo, ambapo atashuka dimbani kuvaana na Asante Kotoko. Asante Kotoko ambayo mchezo wake wa mwisho ama mchezo wake wa kwanza alipoteza akifunga goli 5 dhidi ya Al Hilal chini ya kocha Ibenge. Sasa story kubwa ni kuhusiana na mazoezi ya jana usiku ya klabu ya Simba ambayo yaliweza kuzua gumzo kubwa sana. Simba jana ilifanya mazoezi katika uwanja ambao leo watautumia kwa ajili ya mechi pale nchini Sudani. Kocha wa Simba Zaran Maki aliweza kumtoa kwenye mazoezi beki kisiki wa klabu ya Simba Inonga Baka Varane kwa kile ambacho kinasemekana kwamba alifanya utovu wa nidhamu. Wakati kocha akiwa anaendelea na programu yake ya mazoezi, Inonga naye alikuwa yuko busy akiwa anafanya mambo yake, kitu ambacho kilimfanya kocha Mark kumaindi ama kukasirika na kuweza kumfokea na kisha kumwambia atoke nje. Baada ya kuongea kauli ile, mchezaji Inonga Baka alitoka, lakini alienda kukaa kwenye bench, hakutoka nje kabisa, lakini kocha alimfuata mpaka kwenye bench kisha akamwambia toka kabisa, kwa maana akamtoa nje ya uwanja na ikampelekea Inonga kutangulia hotelini. Tukio hili lilitokea wakati Simba ikifanya mazoezi yake usiku siku ya jana kwa ajili ya maandalizi ya mchezo wake dhidi ya Asante Kotoko. Inasemekana kwamba Inonga alitolewa nje kwa sababu ya utovu wa nidhamu ambao aliuonyesha mbele ya kocha na benchi la ufundi kwa ujumla. Kitendo hiko baada ya tukio kumalizika, Inonga alimfuata kocha wakiwa hotelini na kisha kumuomba msamaha kwa kile ambacho kimeweza kutokea pale katika uwanja wa mazoezi. Baada ya tukio lile, watu wengi walitafsiri huenda kwamba Inonga ikawa ni safari yake ya mwisho kuweza kupata nafasi kwenye kikosi cha Zaran Maki. Watu wengi wakazua komenti nyingi sana. Ni kitendo cha kusubiri tuone leo Simba atacheza dhidi ya Asante Kotoko. Je, mwalimu atampa tena nafasi Inonga au mwalimu ataweza kumwacha nje Inonga na kumpa nafasi mchezaji mwingine? Hiki ni kitendo cha kusubiri tuangalie. Simba leo atacheza dhidi ya Asante Kotoko ya kule nchini Ghana, ambao pia nao wamepewa mwaliko na timu ya Al Hilal. Simba mashindano haya ama mwaliko huu wanautumia kama ni sehemu ya pre-season kwa upande wao kwa ajili ya maandalizi ya mashindano ya kimataifa. Ikumbuke Simba watarejea nchini watapocheza mchezo wake dhidi ya KMC, wataanza safari ya kuelekea nchini Malawi ambapo wataenda kuvaana na timu ya Big Bullet ya nchini kule. Timu ya Big Bullet imeonekana ni timu kubwa, ni timu ambayo ni kongwe, licha ya kuwa mara ya mwisho kuweza kushiriki hatua ya makundi ilikuwa ni mwaka 2004, lakini imekuwa na rekodi nzuri sana kuweza kuwafunga majanti wengi katika ardhi yao ya nyumbani. Klabu ya Simba inakuwa inaenda sasa katika ardhi ya Malawi kucheza na Big Bullet. Wasiende na historia kwa maana ya kusema kwamba Big Bullet ni timu ambayo ilikuwa labda imeshiriki makundi mwaka 2004 mpaka sasa hivi hawajapata nafasi ya kushiriki makundi, kwa hiyo wakaichukulia timu kama poa poa, lakini kiukweli ni timu ngumu, ni timu ambayo Simba wanatakiwa kuichanga vizuri karata yao ili kuweza kuvuka katika hatua hii. Lakini Simba wakiwa katika nchini Sudan kwenye hayo mashindano, lakini wamewakosa baadhi ya nyota wao akiwemo Aishi Manula, Ben Kokulanya, hawa ni makipa namba 1 na namba 2. Lakini kule watakuwa na Ali Salim ambaye atakuwa naye nafasi ya kuweza kumuonyesha kocha Zaran Maki kwamba yes, nahitaji kupata nafasi kwenye kikosi cha kwanza. Lakini pia Simba inamkosa Shomari Kapombe ambaye yuko timu ya taifa, lakini pia itamkosa Mohamed Hussein Tshabalala akiwa yuko timu ya taifa, lakini pia ikimkosa Jonas Mkude Nungunungu akiwa timu ya taifa, lakini pia ikimkosa Mzamiru Yasin, wote hao wakiwa wamejumuishwa kwenye kikosi cha timu ya taifa ambacho kitashuka leo majira ya saa 10 alasiri katika uwanja wa Benjamin Mkapa kuvaana na Uganda kutafuta tiketi ya kushiriki mashindano ya CHAN ambayo yanaelekea kutimua vumbi. Baada ya taarifa hiyo nilokuletea, moja story nyingine ni kuhusiana na ya beki Kisiki Onyango ambaye ameonekana bado kuweka tisa ama kuweka ile kigingi akiwa anahitaji kuondoka kwenye klabu hii ya Simba. Ya Joash Onyango ameendelea kusisitiza kwamba anahitaji kuondoka, anahitaji kuondoka, anahitaji kuondoka, huku viongozi wa Simba wakiwa bado hawana namna gani ya kufanya. Watu wametafsiri tukio la Inonga la kutolewa katika uwanja wa mazoezi, huenda ni kama Inonga ameshaanza kuleta kile kiburi cha kuamini kwamba yeye ni chaguo namba moja wa kikosi cha klabu ya Simba, lakini pia ni chaguo namba moja kwenye kikosi cha Mark Zaran. Lakini kwamba watu wanasema Inonga alitakiwa akae nje ili kocha ampe nafasi Joash Onyango. Mashabiki wengi wa Simba wamekuwa na comment nyingi sana juu ya Inonga. Watu wanasema anacheza kimasiara, anacheza na jukwaa, anacheza na mashabiki. Ni muda wa mwalimu kumweka nje ili kuweza kuseti akili yake ili baadaye akipata nafasi aweze kucheza vizuri. Mchezo wa mwisho Simba walipocheza dhidi ya Kagera Sugar, Inonga alifanya makosa mengi sana kiasi cha kwamba kama Kagera wangekuwa na safu nzuri ya ushambuliaji huenda Simba angepoteza mchezo ule. Lakini pia nikirudisha nyuma katika mchezo dhidi ya Geita, Simba walivyocheza mchezo dhidi ya Geita, Inonga alionekana pia kufanya makosa mengi sana kiasi cha kwamba kama Geita angekuwa na safu nzuri ya ushambuliaji Simba angeweza kupoteza ule mchezo. Lakini katika mchezo wa dabi ya Ngao Hisani amefanya tena makosa mengi kiasi cha kwamba kumfanya Fiston Mayele kwenda kutetema mara mbili. Hii maana yake ni kuonesha kwamba unapokutana na mshambuliaji hatari basi lazima akuzuru, lakini unapokutana na mshambuliaji ambaye si hatari utaona au ulichokifanya kiko sahihi. Kwa hiyo mashabiki wengi wameleta komenti nyingi sana wakiwa wanatamani kumuona na mchezaji huyu wa Simba Inonga Baka akiwa anakaa bench, nafasi yake hapo Joash Onyango, ili mwalimu aweze kukiona kile cha Onyango, lakini pia aweze kumpa funzo. Inonga amekuwa ni mchezaji ambaye anapenda sana entertainment kuliko kufanya kazi yake. Zaran Mark ameonekana ni kocha ambaye ni mkali na kocha ambaye mwenye kisirani kikubwa sana kiasi cha kwamba ukimzingua naye anakuzingua. Amewahi kumzingua John Bocco, lakini sasa hivi ameenda kumzingua Inonga Baka. Huyu ni Mkongomani, ameenda kuzinguliwa na mwalimu kwa kile ambacho alienda kukifanya pale katika uwanja wa mazoezi. Hii imekuwa ni utamaduni kwa wachezaji wengi wakubwa kufanya vitendo kama hivi, hususan wakishajiona kwamba yes, mimi ninapata nafasi kubwa kwenye kucheza, kwa hiyo anaamua kufanya chochote. Niwakumbushe hata kocha Jose Mourinho akiwa na kikosi cha Real Madrid aliwahi kumtoa nje ya uwanja golikipa wake Iker Casillas pamoja na beki Kisiki Sergio Ramos kwa kile ambacho yeye akiwa anaongea na wao wakiwa wanaongea, kiasi cha kwamba mwalimu akaona kama wanaleta utovu wa nidhamu na kisha kuwatoa nje. Hii imekuwa ni desturi ya mastaa wengi sana ambao wamekuwa na uhakika kufanya wa kupata namba, wamekuwa na utaratibu huu. Bana, mimi naitwa Ali, tukutane wakati mwingine. Nimeweza kukuletea taarifa hii na nitazidi kukuletea taarifa nyingine. Ikumbukwe tu Simba leo wanashuka dimbani dhidi ya Asante Kotoko katika mashindano ambayo yanafanyika pale Sudani, wakiwa wamealikwa na Al Hilali ya Sudani, ikiwa kama ni sehemu ya kutengeneza ujamaa, urafiki na undugu, lakini pia ni sehemu ya klabu ya Simba kufanya kama ni pre-season yao kwa ajili ya mashindano ya kimataifa. Simba hiyo wanaitumia kama fursa ya pre-season yao, ingawa hawana wachezaji wengi kwenye kikosi hicho, wachezaji wengi wakiwa timu ya taifa, lakini mwalimu anaamini atapopata michezo hii itamfanya kuongeza kitu. Simba atarejea hapa siku ya tarehe 3, ambapo atapumzika tarehe 4 na tarehe 5 na tarehe 6. Nafikiri tarehe 7 atashuka dimbani kuvaana na KMC, mchezo ambao watu wanatafsiri kuwa ni mchezo ni mgumu kweli kweli, lakini watu wengi wanasubiri kuona. Tukipita kwenye peji za KMC wameandika kwamba mchezo wa kwanza walipoteza, walifungwa dhidi ya Coastal Union. Mchezo wa pili walitoa sare dhidi ya Polisi. Wanaenda kucheza mchezo wa tatu dhidi ya Simba. Wanaamini ni mchezo ambao utaenda kuwapa ushindi, wakiwa wameanza kwa kufungwa, sare na ushindi. Je, ni kweli KMC wataenda kutafuta kuzipata alama tatu mbele ya klabu ya Simba? Ni kitu cha kusubiri, wakati Simba nao muda huo wakiwa wanarejea kutokea nchini Sudani wakijiandaa na mchezo wa Big Bullet, lakini watautumia kama mchezo wa KMC ni sehemu ya kujitafutia alama tatu, kuendelea kujititia pale kwenye kile cha ligi kuu ili kuendelea kutengeneza pressure kwa mpinzani wake ama mshindani wake Young Africans. Niseme asante kwa timu yako, tukutane wakati mwingine.